Popote pale ulipo, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Sasa hivi tunatamba kwenye mitandao, sasa hivi kwenye Google unatupata mbashara kwenye app ambayo ungependa kutusikiliza nayo, nyakua app hiyo bwana, i-download kwenye simu yako, kwenye tarakilishi yako, tupate pale kwenye Google. Vile vile kwenye mtandao wa X tuko pale vile vile mbashara, kwenye mtandao wa YouTube pale tuko pale mbashara, kwenye Facebook tuko pale. Subscribe kwenye YouTube, enda pale follow kwenye Facebook, tunapatikana mbashara kwenye majukwaa yote. Radio Fortune Africa inapatikana, na tunajitahidi sana kukuletea vitu ambavyo vipande vitakavyokusaidia kukuwapa, kukuempower, kukuimpact na kukuinspire jamani, kwamba na vile vile simama na kituo hiki kwenye uratibu wake kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake kwa njia ya FM na kuwafikia watu wengi, kwamba paybill number yetu ni 625 625, account number iwapo basi unaguzwa basi account number yetu ni 012450 85 21 78 00. Vile vile paybill till number yetu, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Kwenye chuma unaochuma, nina mambo mengi tu ambayo namna hiyo nimeweza kuandalia kwamba unataka kiongozi kuwa kiongozi bora mwenye kuleta matokeo. You want to be a good leader ambaye ataleta matokeo, basi sifa hizi 10 ni za kiongozi mzuri. Kuna sifa ambazo namna hiyo mimi nimefanya tafiti yangu na kuona kwamba hizi sifa 10 ni za kiongozi ambaye ni bora. Unatamani kuwa kiongozi bora basi ambaye ataleta matokeo bora, kwamba kitu cha kwanza maono. Lazima uweze kuwa na maono kama kiongozi. Kitu cha pili kwamba uweze kuwa na ujasiri. Ukikuwa na maono utakuwa na ujasiri. Kitu cha tatu kwamba maamuzi. Kiongozi lazima anafanya maamuzi, wakati ambapo wakati mwingine maamuzi magumu, wakati mwingine yanabidi kiongozi aweze kufanya maamuzi magumu. Wakati mwingine maamuzi magumu yanaweza jitokeza. Kiongozi lazima kuwa na vipaumbele. Umeweka hiki kwamba utakifanya hivi, huwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, utaonekana ni kama mtu ambaye hujielewi. Lazima uweze kuwa na vipaumbele. Kulea wengine. Kiongozi lazima aweze kuwa ni mtu wa kulea watu wengine. Kwamba kugawa majukumu. Kiongozi anagawa majukumu, kwamba unajua huyu ana nguvu hii katika eneo hili, unampatia ile jukumu aweze kulifanya na afanye kwa, unampatia maelekezo na afanye kwa bidii na atoe matokeo ambayo yanahitajika. Kiongozi ugawa majukumu, na hivyo inafaa iweze kuwa. Kiongozi hujenga timu, anajenga timu yake. Kiongozi, hata mwanasiasa asipokuwa anajenga timu yake, huyo sio mwanasiasa ambaye anaenda mbali. Mwanasiasa lazima akuwe mtu ambaye anajenga timu yake, timu ambayo anajua itampatia matokeo. Kiongozi utatua migogoro. Migogoro inapotokea, kiongozi atasimama na kidete na kuweza kuitatua. Kwamba hujenga mifumo. Kiongozi anajenga mifumo. Kiongozi mzuri atakuwa kila wakati anajenga mifumo, na vile vile kiongozi kwamba muda anakuwa na muda binafsi. Sio kila wakati unakuwa na watu, wakati mwingine unachukua nafasi ya kuwa na muda wako binafsi. Ndio hivyo kiongozi anafaa aweze kuwa. Sasa kwenye chuma unaochuma siku ya leo, ninakupatia nafasi ya kuweza kufahamu kwamba sifa ya tano kwamba kulea wengine. Hapa watu wengi sana wameweza kushindwa. Huwa hawapendi kulea watu wengine. Anaona kwamba akimlea mtu atachukua majukumu yake. Sio hivyo, wewe lea watu. Mimi nimelea watu kwenye tasnia hii ya wanahabari na siwezi kosa kusema. Na vile vile kuna watu ambao wamenilea. Kuna watu ambao wamenitakia mema. Mungu akailaze roho yake mahala pema Ustada Peter Kimeu. Siwezi sahau kwa mengi ambayo alikuwa hata kuweza kuniambia unatafsiri taarifa namna hii na kadhalika. Sisi Wasilo na rafiki yangu, japo tuko kwenye karibu rika moja, katika umri wangu naye karibu rika moja, lakini ni amenitangulia kwa mambo kadhaa, lakini amekuwa ni mtu ambaye ni rafiki ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa kutaka kujua ninakuwa namna gani na kunishauri hapa na pale na kadhalika. Na hivyo ninavyotakana kuweza kuwa kiongozi. Anatakiwa kujenga uwezo wa kuwalea watu wengine na kuwakuza ili wafikie kiwango kikubwa katika maisha yao. Kila mtu ambaye Mungu amekuletea kwenye maisha yako, una nafasi ya kumkuza na kumlea. Mungu hawezi kuletea watu tu namna hiyo. Una nafasi ya kuweza kuwakuza na kuwalea apate kuweza kukua mtu mkubwa, mtu ambaye atapanda kwenye majukwaa. You have that particular time unapokutana na mtu kuweza kumlea. Kuna wakati Mungu atakuletea waliokomaa na kuna wakati Mungu atakuletea watu ambao hawaelewi chochote. Unabidi uanze kuanza tu kuanzia chini kuweza kumlea kama unavyolea mtoto hadi anakuwa ni mtu mzima. God anaweza kuletea watu ambao wamekubuu, watu ambao wamekomaa kwenye tasnia ambayo uko ndani, na wakati mwingine Mungu anaweza kuletea watu ambao hawajakomaa, wanahitaji uweze kuwaelekeza. Lazima uweze kuwa na roho ya kuweza kuwaelekeza. Musa alimlea Yoshua. Musa kwenye maandiko alimlea Yoshua.
Ya vile vile Eliya aliweza kutekeleza wajibu wa kuweza kumlea Elisha. Ni vitu ambavyo inatekeleza. Kazi mojawapo ya kiongozi ni kuzalisha viongozi wengine. Ndio maana nasema kwamba ninapotazama Beatrice Gatonye akiwa shirika la habari la KBC la serikali anasoma taarifa ya habari. Ninakumbuka wakati ambapo alikuwa hajielewi, mwanafunzi ambaye namna hiyo bado anakuwa, nikampatia kipindi na nikampatia na fursa, na baadaye akapata nafasi ya kuanza kutangaza kwenye runinga ya Sayare pale maeneo ya Eldoret. Leo hii nikimuona anazidi kung'aa kwenye tasnia ya wanahabari, nakumbuka kule nyuma na wengine wengi ambao namna hiyo nimeweza kuwakuza kwa njia moja ama nyingine. Katika kukuza mtu sio lazima uweze kuwa na umri ya uzee, na hapana. Unapokuwa na opportunity, kipindi fulani kwa kwenye shirika moja ama la utangazaji katika eneo la Kitale, nikaingia kwenye ofisi nikaelezea mkurugenzi, iwapo utamnyima huyu fursa, nakumbuka alikuwa ni Fanis Kemei, iwapo utamnyima fursa huyu binti kuweza kuwa kwenye microphone na kuweza kusoma hata kadi za salamu, yani atakujaje kuja kutoka? Na nikamweleza iwapo mimi leo unanitumia, kuna watu ambao waliniaminia wakanipatia hiyo microphone kwa sababu alikuwa anakaa ni kama hataki kupeana. Na baadaye akanisikiliza kwa makini sana, akachukua fursa ya kuweza kufanya namna gani kuweza kukubaliana nami basi, na wewe akifanya vizuri pale basi nitakushukuru, asipofanya vizuri basi nitakulaumu. Na nikamwambia nipatie hayo majukumu utaona bwana mkubwa. Na nikaanza kumweka pale kwenye microphone. Nakumbuka vizuri sana leo hii yani ni mwanahabari ambaye amekubuu. Ya, sasa hivi yuko katika ofisi ya naibu gavana maeneo ya Kitale, amekubuu. Na wengi wengi wakina Linus Mayo na wengi wengi ambao namna hiyo Mungu amenisaidia kuweza kuwa karibu na wao na kuweza kufanya nayo kazi kwa karibu. Nikiwa katika eneo la Bungoma kuna kipindi nafanya kipindi cha michezo. Brian namna hiyo Wanyama yuko sasa KBC, akawa namna hiyo kwa njia moja ama nyingine hawataki aweze kwenda hewani, lakini mimi nikaona huyu kijana kuna kitu fulani yako ndani yake. Nikabaki nikamwelezea yule, iwapo pia mimi ningenyima fursa singekuwa vile hivi na ukanipatia fursa hii, huyu kijana ana uwezo. Akakubaliana na mimi na tukafanya kazi pale. Leo hii ninapomwona akiwa pale maeneo ya KBC ninabaki nasema ashukuriwe aliye juu. Wewe umelea wangapi? Ni wangapi ambao umeweza kuwalea kwenye tasnia hii? Nakumbuka unapozidi kulea watu na ndivyo ndio unapozidi nyota yako inazidi kung'aa. Hamna wakati ambapo umeweza kuwasaidia watu ukabaki ulivyo. Naye Mungu anakuangalia na kuona kwamba you have something. Musa aliweza kumlea Joshua. Elijah alikuwa karibu sana na Elisha. Na Elisha hata kuwa kwenye kile chuo cha manabii. Yeye Elisha alikuwa tu anamfuatilia tu huyu Elijah, na baadaye ndiye alibaki amepata nafasi ile. Kwamba usitumie muda kufanya vitu tu, bali tumia muda wa kukuza watu, wakuze watu. Ukiona miaka yote umebakia peke yako, haujamkuza mtu, basi una tatizo wewe mwenyewe kama kiongozi. You have a problem as a leader. Iwapo huwezi kukuza watu wengine, inabidi uweze kukuza watu wengine kwenye siasa, kwenye familia, kwenye biashara, kuza watu wengine. Hivyo ndivyo inavyohitajika. Ukiwakuza watu wengine inapendeza. Hata Mungu anaangalia anasema kwamba nilideposit something in you na nimeona kwamba umeweza kuwakuza wengine. You disciple so many other, na inatakikana vile. Hii ni chuma unaoa chuma. Natumai pote pale ulipo utaondoka kwenye eneo lako kama kiongozi na kuwakuza watu wengine. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.